Ndugu zanguni, katika kampeni za kulikomboa taifa kwenye magonjwa, nimekuwa nikiomba sapoti yenu ya kufanya maandamano yasiyokuwa na kikomo ya nchi nzima ya kushinikiza kupiga marufuku ulaji wa ugali, ulaji wa wali nchini na hasa kwa watu wa mjini, kwa sababu ugali na wali unachangia pakubwa sana kuleta matatizo yote ya wapatayo watu wa mjini. Katika kufuatilia nimegundua kwamba kabla ya karne ya 16 17 wazee wetu, mababu zetu hawakuwa wanakula ugali wala hawakuwa wanakula wali. Vitu hivi vimeletwa na watu weupe Afrika. Kwa hiyo kwa kweli, ndugu zanguni, tuungane, tupeane sapoti katika kulikomboa taifa kwa kufanya maandamano ya kumuomba Mheshimiwa Rais apige marufuku matumizi ya ugali na wali nchini. Turudi kwenye vyakula vyetu vya asili ambavyo tumekuwa navyo toka dunia imeumbwa. Lakini pia tumuombe mheshimiwa, tuombe viongozi wetu watunge sheria ya kuwalazimisha watu kuwa na afya nzuri, kuwa na afya njema, na hata ya kuwafunga watu wenye tumbo kifungo hadi cha miaka 10 ili kuepusha na kupunguza matumizi makubwa ya fedha za umma kutibu watu ambao wamepata matatizo ya kujitakia kutokana na ulaji wa hovyo. Ndugu zanguni, tukiungana tutalikomboa taifa, tutaliponya taifa na tutafika mbali. Asanteni sana, Mungu awabariki.